Ndio maana mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ndugu yetu hapa mbunge wa jimbo la Mafia, naibu waziri za elimu, sayansi na teknolojia, tumeamua tupate fursa ya kuja kuweza kuona zile athari ambazo zimetokea. Lakini kubwa tuwashauri na tuwasisitize, jitahidini sana kupokea maelekezo yote yanayotoka kwa walimu wetu, si tu maelekezo ya darasani, lakini maadili, namna ya kuishi hapa chuoni, namna ya kuishi nyinyi kwa nyinyi, namna ya kuishi katika mazingira mazuri na familia ambazo ziko nje yenu nyinyi hapa chuoni, ili mwepo hapo chuoni kuwe na usalama kwenu, lakini pia faraja kwa wale watu ambao wanakizunguka hiki chuo. Lakini la pili, niwasisitize kupokea maelekezo vizuri ya walimu wetu, ili tukitoka hapa kile tulichokipata kikawe na tija katika shughuli zetu nyingine nje ya chuo hichi baada ya kumaliza mafunzo katika chuo chetu. Nawashukuruni sana, hongereni sana, jitahidini kupokea mafunzo na hakika mnachokipata kitakuwa na tija katika maisha yenu yote, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha.
Kwa hiyo wale ambao waliotoka nje ya Mafia, kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana Mafia. Sawa eh? Leo tumepata fursa ya kufahamiana, lakini tumepata fursa ya kuonana vile vile. Sawa eh? Kwa hiyo leo imekuwa asubuhi njema ya tarehe 11 mwezi wa 5. Asubuhi unaamka, unakutana na mbunge wa Mafia, unakutana na naibu waziri wa elimu ambaye vile vile hizi VETA hizi ziko chini ya nini? Chini ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo wale wageni wote karibuni, hata wale wenyeji wa hapa Mafia nako vile vile karibuni, kwa sababu hiki chuo chetu nyinyi ndio mnakuwa intake ya kwanza. Si ndio eh? Kimefunguliwa mwaka huu mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kipekee tuchukue fursa hii kumshukuru sana sana na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumpige makofi. Kwa sababu Rais Samia ndiye ambaye alitoa hizi fedha. Sawa? Hapa tumetumia 2.8 billion kwa ajili ya ujenzi wa chuo hiki cha VETA hapa Mafia. Lakini sambamba na hiki kulikuwa na vyuo vingine 25 ambavyo wastani vimetumia kila chuo 2.8 billion. Tukawa na vyuo vyetu vya VETA mikoa, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Geita na mkoa wa Njombe. Vinne hivyo vya mikoa, kila kimoja kilitumia 6.6 billion. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitoa hizi fedha ili nyinyi muweze kupata sehemu nzuri ya kupata taaluma na umahiri wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kwanza kipekee tumshukuru kwa sababu bila kutoka hiyo pesa sisi tusingekuweko hapa leo. Wala hiki chuo kisinge kuwepo. Tunafahamiana? Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake, kwa imani yake, lakini kwa mapenzi yake kwa Tanzania na watoto wa Kitanzania. Imefahamika vizuri eh? Ehe, lakini sambamba na hiyo, najua nyinyi wengi mnakaa hapa hapa, sio? Au kuna wanaokuja na kurudi? Karibu wote mnakaa hapa hapa. Lakini wakati nyinyi mnakaa hapa, ada ya hapa ni 120,000. Tunaelewana? Lakini niwape taarifa kwamba serikali inawaongezea ruzuku kwa sababu 120,000 huwezi kusoma kwa mwaka mzima ukawa umekula, umekunywa, umelala, umefanya, umetumia maji, umeme na kila kitu kwa 120,000. Inawezekana? Haiwezekani. Serikali yenu, serikali ya awamu ya 6 inaongezea ruzuku kwa kila mwanafunzi zaidi ya milioni 1,100,000 na kitu. Pesa hiyo yote anatoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili nyinyi mpate kusoma, mpate kula vizuri, mpate kukaa mahala pazuri, lakini vile vile mpate na umahiri wenu ipasavyo. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kumshukuru sana mama, pamoja na kujenga, lakini ameendelea kutoa ruzuku ili kupunguza mzigo kwa wazazi na walezi. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa ni moja au mawili. La kwanza kuhakikisha kwamba tunasoma. Tumeletwa hapa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kusoma, tuzingatie yale tuliyojia hapa. Lakini la pili, miundombinu hii imejengwa kwa gharama kubwa. Tunawajibika kuitunza kwa gharama yoyote ile. Sawa? Pale ambapo tunataka pawe majani, kweli pawe majani. Pale ambapo tunataka pawe pavers, kweli pawe pavers. Kule kwenye vifaa vyetu kule madarasani kuna kompyuta, kuna nini, kuna nini, kompyuta zishafika eh? Ehe, kuna makompyuta na nini, tuvitunze hivyo vitu ili viwe endelevu, tufaidike sisi pamoja na ndugu zetu watakaokuja baadaye. Kwa hiyo rai na wito wangu ni kuhakikisha kwamba kwanza tunasoma, lakini pili tunatunza mazingira pamoja na majengo pamoja na vifaa vyote ambavyo viko hapa hapa chuoni. Nimeeleweka vizuri eh?
Na sisi tutasimamia kwa karibu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Tunajua kwamba kuna baadhi ya mapungufu.
Ni kweli.
Tumeshaainisha tayari. Hata juzi ndugu zangu wale walinipigia simu wale walinzi wale.
Ndio.
Walinitumia message kaka na nini na nini, sasa DG anakuja.
Tumeshalimaliza.
Mshamaliza. DG anakuja, kama kutakuwa na jambo lolote lile.
Ndio.
Tumpe taarifa DG ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa. Kwa hiyo la mwisho ni hili, nimetoka kuongea na mkurugenzi asubuhi hii, yuko njiani anakwenda Songea. Akitoka Songea atapita Morogoro, lakini Mungu akipenda Ijumaa atakuwa hapa Mafia, sababu na mimi leo nimekuja kujionea mimi mwenyewe athari zilizojitokeza baada ya upepo au kimbunga kiitwacho Hidaya kuvamia kwenye eneo letu na kufanya uharibifu. Nimekuja kujionea mimi mwenyewe ili niweze kuwa na takwimu lakini na tathmini halisia ya kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye kwa ajili ya kurejesha chuo chetu kama kilivyokuwa mwanzoni. Lakini hiyo nyinyi siwasumbue, nyinyi endeleeni na majukumu yenu wakati serikali yenu ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko kazini kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa.
Naitwa Hassan Chwaya, natokea kozi ya Electrical Installation. Nawashukuru kwa kuja kututembelea baada ya athari ya kimbunga cha Hidaya kutuathiri chuoni kwetu. Kwa kweli tumeathirika sana. Kama mlivyoona jengo letu la powerhouse, kule store ya vifaa vyetu pamoja na jengo la welding and driving pale. Mtajionea wenyewe. Lakini juu ya kuwashukuru kote, tuna changamoto za hapa na pale. Changamoto kubwa ambazo zipo ni vifaa vya kuhudumia, mfano kama watu wa cherehani, watu wa front office pamoja na umeme. Kuna vifaa vyao ambavyo vya kusomea wanavikosa, mfano kama cherehani, toolbox and others. Sawa. Na pia changamoto nyingine, gari, upande wa welding. Upande wa driving kule tuna changamoto ya gari, tunakosa gari ya kujifundishia ili kuanzisha hiyo kozi. Kwa hiyo tunaomba tupatiwe gari ili tuweze kujifundishia na tupate kutusaidia hapa na pale, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaumwa usiku, tunashindwa kuwafikisha hospitali. Tuna pikipiki yetu moja nayo pia ni mbovu. Kwa hiyo tukipata gari tutakuwa tumepiga hatua zaidi.
Kwa jina naitwa Ashura Hamisi Saidi, nasoma kozi ya front office. Tunashukuru sana kwa ujio wenu kuja kutembelea na pia kuja kusikiliza changamoto zetu. Changamoto tulizokuwepo nazo kama sisi wadada. Changamoto ya kwanza, tuna shida vifaa vya michezo kama mpira na magoli. Changamoto nyingine ni vifaa vya kufanyia usafi chooni, na changamoto nyingine tunaomba tujengewe seneleta kwa ajili ya kuhifadhia mambo yetu. Asanteni sana.
Vikarekebishwa ndani ya ofisi ya mbunge tu. Sijajua incinerator ni bei gani, lakini kutokana na umuhimu wa hapa tutangoja niende nikaangalie, kwa sababu na hela ya mfuko wa jimbo sijaitumia, na nimesema nataka nilivyokuja safari hii tunaweza tukapanga utaratibu, tunaweza tukawawekea kama ni milioni 5 milioni 6 hiyo tukaiweka, ingawa ile hela ina masharti kidogo.
Asante.
Na masharti kwamba tunatakiwa tununue vifaa, pesa ile ya fundi yani hairuhusiwi kulipa fundi. Kwa hiyo tunaweza tukawanunulia vifaa kwa ajili ya hiyo incinerator. Alafu then tukahangaika na hela ya fundi. Kwa hivi vingine tunaviweza. Ya vifaa ni kuondoa wasiwasi. Tayari serikali imeshatoa fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya vyuo hivi vyote 25 vya wilaya na vile vinne vya mikoa. Tuko kwenye procurement, tuko kwenye manunuzi sasa hivi. Kwa hiyo tunaamini muda si mrefu taratibu za manunuzi zitakapokuwa zimekamilika, sio tu kwa Mafia, kwa zile wilaya zote 25 na ile mikoa minne niliyoitaja, vifaa vyote kwa ukamilifu tutakuwa tumevipata. Hili swala la gari tulikubaliana, na kuna utaratibu DG alituambia kwamba tunaweza tukahaya, tukakodi gari. Kama mnataka gari kwa ajili ya mafunzo na nini, tunaweza tukaangalia hapa Mafia gari iliyopo tukaweza tukakodi.
Naitwa Salim Jumbe, ni kaimu mkuu wa chuo cha VETA Mafia, na leo tumepata ziara ya Mheshimiwa mbunge ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, Mheshimiwa Omar Kipanga, ambaye amekuja kuangalia Kwa ujio wake tumemwonyesha sehemu tofauti na ameahidi kutupatia msaada. Sehemu hizo ni pamoja na jengo la welding ambako bati imebomoka, store zetu zimebomoka, ambayo tulikuwa tuna store temporary lakini zimebomoka completely. Kwa hiyo tumefanya rescuing ya vifaa kuvipeleka sehemu nyingine, na pia power house ambayo bati lake limeng'oka completely na litahitajika sasa kufanywa marekebisho, na tumemuomba mheshimiwa ili tulipe priority kwa sababu ni sehemu ambayo ni ya umeme na tunategemea umeme kwenye kila kitu kwenye shughuli zetu za chuo. Kwa hiyo kwa kifupi, lakini pia sehemu ya administration yenyewe imeharibika sana, bati zimetingishwa. Kwa hiyo asilimia kubwa ya jengo la administration iko